Mambo vipi mtoto mzuri unayetufuatilia kupitia TBC2 ya kijanja zaidi. Najua umekuwa ni wakati mrefu sana, muda mrefu umekuwa ukitusubiri, umetumisi, lakini pia sisi tumekumisi sana. Yalikuwa ni mapumziko mafupi baada ya michuano ya AFCON ambapo nafikiri baadhi yenu pia mnapenda michezo, mliweza kutazama pia kupitia TBC1 na TBC2 mpaka pale fainali ambapo timu ya taifa ya Ivory Coast iliweza kumtandika Nigeria na kutoa ubingwa ule. Kwa hiyo pale tukasema tupumzike kidogo kwa sababu pia anko wenu mnajua ninavyopenda michezo. Nilihakikisha kwamba nawapatia pia anko zenu, baba zenu, mama burudani katika mpira wa miguu. Lakini leo nimerejea tena. Tulikuwa wakati tunaonyesha michuano hiyo, lakini pia nilikuwa sijasita au sijakoma kwenda katika shule mbalimbali kuhakikisha kwamba naandaa, ninapika mambo mbalimbali ya watoto katika kipindi pendwa cha Kinda. Na leo tumeweza kurejea na tumerejea kutoka moja kwa moja kutoka katika shule ya Sakilight Nursery and Primary School iliyopo kule Pugu au Kigogo ya Chanika. Ukifika tu kituo cha shule ya msingi pale, ulizia Sakilight Nursery and Primary School, utaelekezwa. Ni shule nzuri sana, binafsi niliburudika, nilipata mafunzo mengi kutoka kwa wanafunzi wale, wana akili na utashi kama kawaida, kama shule nyingine ambapo huwa tunaenda. Watoto siku hizi kiukweli akili zao zinachangamka kweli kweli. Na moja kwa moja twende kwenye ile segment yetu ya kwanza bila kupoteza wakati, kwa sababu shule hii iliandaa mambo mengi sana. Kama nilivyotangulia kusema kwamba shule hii ina wanafunzi wenye akili sana, wanafunzi wanaojitambua, wanafunzi ambao ni multi-purpose. Vichwani, kichwani zimo, lakini pia michezo imo. Yaani wana vitu vingi sana vya kuweza kukustaajabisha wewe ukiwa kama mzazi unatamani kumpeleka mtoto wako pale akasome, au sio? Kwa hiyo twende kwenye mafunzo ambapo moja kwa moja tulianza na nursery school ambao hawa walionyesha jinsi ya kuunda maneno, word formation, kuunda maneno kama box, cat, chair, ni maneno gani yanakuwa yanaunda pale zile letters na nini. So unajua watoto waliweza kuonyesha, na ni watoto wadogo nursery, unajua Madam Catherine kama nakumbuka, lakini kuna Madam Rahma na pamoja na Madam Witness, Madam Rahma na Madam Elizabeth waliweza kuandaa kutuandalia wanafunzi hao ambao waliweza kuwajibika vizuri kabisa katika somo hilo. Lakini pia hapo hapo grade 7 wao waliweza kutuandalia mafunzo ya kompyuta, parts of computer. Wengi wanafahamu vitu vichache tu kompyuta, kazi zake, ni kwa nini tunatumia katika matumizi yetu ya kila siku. Unafahamu keyboard inatumika kufanya nini mbali na kuandikia, lakini pia unafahamu CPU ni kitu gani, monitor je, unaijua? Mimi kuna baadhi ya vitu nilijifunza pale, japokuwa kompyuta naitumia kila siku katika kazi zangu za kuandalia vipindi hapa vya Kinda. Basi nisipoteze wakati, twende tukatazame mafunzo hayo kutoka kwa wanafunzi wa nursery ambao walituandalia word formation au kuunda maneno, lakini pia grade 7 ambao hao walituandalia parts of computer.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja.
Hello, children. Hello, hello, children. Hello, hello, children. Are you here or there? Are you here or there? Okay, what is the day of today? Say, today is Monday. Today is Monday. And the date of today is 29th of January 2024. Okay, today is Monday. We are going to learn how to form words. How to form? How to form? Yes, we are going to use sounds and we are going to form words, okay? The first word we see here, this is sound E. If you know, you raise your hand like this. This is sound E. No, don't say like that. Okay, Ezra. Sound E? Sound E? Sound E? Sound E? Okay, read together. Read together. Again. Now we have our sounds here. We are going to form the word box. Who one wants to try? Whom one wants to try? Don't say me. Raise your hand. Don't say me. Okay. Florin, come. That is sound E. Okay. Sound E. And now read.
Box.
Again.
Box.
In high voice.
Box.
All together. All together. Well done to Florin. Well done, well done, Florin. Try again another day. You are a superstar. Now we are going to form the word mat. Mat. Okay? You try. Stand up. Form mat. Read.
Mat.
Again.
Mat.
All together. All together. Well done to you, Steve. Well done, well done, you, Steve. Try again another day. You are a superstar. Now we are going to form the word cup. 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 Okay. Naifat, come here. Naifat, hurry up, come here. Naifat, form the word cup. Read.
Cup.
Again.
Cup.
Again.
Cup.
All together. All together. Clap your hands for Naifat. Try again another day. You are a superstar. Now we are going to form the word 10. 10. Yes, Zuriel. Okay, form 10.
Read.
10.
Again.
10.
All together. All together. Well done to Zuriel. Try again another day. You are a superstar. Now, well done to all of you babies. Well done together. Clap your hands. Well done, well done, babies. Try again another day. You are a superstar. Very good, very good, very good.
Hi everyone. Hi, Jackson. My name is Jackson George Shigino. Today I come to represent about the introduction to computer science. Myself, I will talk about the meaning of computer. What is computer? Computer is an electronic device that input, output, and store data. Now let me welcome my fellow pupil who will come to mention the types of computer.
Hi everyone. Hi, Rahma. My name is Rahma Musa. The previous speaker was explaining about computer. Me, I'm going to say types of computer. There are two types of computer, software and hardware. As here in front, we are using hardware computer. Now let me welcome my fellow pupils who are going to say and explain the main parts of computer. Thank you.
Hi, our fellow pupils. Hi, Johnson and Joshua. My name is Johnson George.
My name is Joshua Ponciano.
The previous speaker was coming here to tell us about the types of computer. Me and my friend, we are going to talk about the main components of computer. We start. Number one is keyboard.
This is our keyboard. We use it for writing and interpreting the word.
Second is mouse.
This is our mouse. We use it for searching files.
Third one is monitor.
This is our monitor. We use it to display words and pictures.
Fourth one is desktop.
This is our desktop. We use it to store and keep information.
So now let me welcome my fellow pupils who will come to tell us about how we can use a computer. Thank you.
Hi, all of you. Hi, Precious. My name is Precious Edward Haule.
My name is Prisensia Frank Mhagama.
My name is Sila Simon Mushi. The previous speaker was here to tell us the component of computer. I want to show you how to use computer. First of all, we go switch on our circuit. After that, we go switch on our computer. After that, we go to switch on our desktop. After that, we shall waiting for the moment computer to load. So after that, we shall enter any file or any place to search or to see anything that you want to see or to search it. At At our school, we have run a lot of program of computer, so my fellow people can mention them.
Here at our school, learn about the program of computer like Introduction to Computer, Spreadsheet, Mac OS, and Windows. Thank you.
After that, we go switch off our circuits and computer disk. Thank you for listening us.
Wow, bila shaka umeweza kuburudika. Asante sana pia Sam Juni na Madam Catherine pia ambao wao ndio walituandalia hilo darasa la Parts of Computer. Tunashukuru sana. Bila shaka mtoto ambaye unatazama sasa hivi nyumbani umepata vingi sana vya kujifunza. Umeweza kujua monitor, CPU, keyboard, software zinazotumika katika utengenezaji wa kompyuta na matumizi mbalimbali ya kompyuta. Kompyuta na mambo mengi sana, unaweza ukaingia internet, lakini pia ukatumia kuedit vitu mbalimbali, kuandika nakala tofauti tofauti. Mimi Uncle Zack nikisha rekodi hapa kipindi cha Kinda, kuna mtu ambaye sasa hivi hapa ananirekodi huko nyuma, na akishamaliza hapa basi huwa yeye ndo huwa anafanya uhariri au kuedit kipindi kizima na unavyo mpaka wewe unapata nafasi ya kuweza kukiona. Unaona sasa kompyuta ilivyokuwa na mambo mazuri. Ya, bila kompyuta manake kipindi hiki usingeweza kukitazama. Kwa hiyo ukitamani kujifunza zaidi, nenda Sakilight pale. Watoto wako vizuri, watakuelekeza, lakini pia walimu wao wakiongozwa na Sam Juni pia wako vizuri. Lakini hatukuishia hapo. Watoto wao bwana wakanifurahisha sana. Nilifurahi mno na walinikumbusha mbali miaka ya zamani huko anko wenu na mimi nikiwa shule. Form 1 tu katika shule yangu ambayo nilisoma huko Iringa, nilisoma shule inaitwa Malangali Boys Secondary School, ni shule ya serikali. Shule ile bwana tulikuwa tunajifunza Kifaransa, Kilinipiga chenga mwanzoni, lakini nilianza kukipenda kukipenda, japokuwa ilipofika form 2 baada ya kufanya mtihani wa taifa ilibidi nikiache. Sasa nimeingia katika darasa hili, watoto wakanisalimia kwanza, "Bonjour Tonto Zack." Nikashtuka, ina maana yani Uncle Zack, yani mjomba au yani uncle kwa Kifaransa ndo tonto, unajua Tonto Zack. Kwa hiyo kama upo nyumbani hapo unaweza kaniita Tonto Zack. Yes, so watoto wale walinisalimia vizuri kabisa, kama hivyo, lakini pia wakawa wanaelezea mambo mbalimbali ya Kifaransa. Twende kwanza tukatazame upate elimu tofauti tofauti ya lugha hii ya Kifaransa, na nikushauri tu mtoto wewe uweze pia kujifunza kama ukipata nafasi, kwa sababu dunia sasa hivi imebadilika. Watu wanaofahamu lugha mbalimbali wanaongezewa nafasi ya kupata ajira katika sehemu tofauti tofauti. Twende tukawatazame watoto hawa wenye akili sana.
Bonjour, comment ça va? Je m'appelle Tonto Zack. Sasa mimi sio mtaalamu sana wa Kifaransa, okay? Lakini naamini nitajifunza vingi sana kutoka kwenu kwa sababu naamini walimu wenu wamewafundisha vitu vizuri, vitu vingi kuhusiana na Kifaransa. Na watoto wenzenu kwenye televisheni ya TBC, TBC2 watapata nafasi ya kujifunza pia kutoka kwenu Kifaransa. Sawa? Oui? Haya, sawa. Kazi ni kwenu, sawa eh?
Hello majority, in front of you we are class 4 2024 from Sacred Nursery and Primary School. We are here to teach you different things in French. You are welcome. Bonjour mes amis. Bonjour, comment ça va? Ça va bien, asseyez-vous. Merci beaucoup. Ici, il y a les objets de la classe et les objets de la maison. Les objets de la maison sont... Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Les objets de la classe sont...
Les mois de l'année et les jours de la semaine. Les mois de l'année sont février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre, octobre, novembre, décembre. Les jours de la semaine sont lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Levez-vous. Enfin, chantez. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Asseyez-vous. Merci beaucoup. Les parties du corps sont: qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? La bouche. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? La jambe. D'accord, applaudissez-vous. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Levez-vous. Now we are going to sing. Now we are going to sing the song of parts of the body so others they can understand, okay? Yes. Okay, start. Alouette, chante alouette, alouette, je te primele, je te primele la tête, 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 je te primele la tête. Alouette, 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 chante alouette, alouette, je te primele, je te primele le nez, je te primele le nez, je te primele le nez, je te primele la nez, et le nez, et la tête, alouette, alouette, chante alouette.
T'appelles?
Je m'appelle Cleopatra.
Thank you for watching us. Au revoir.
Je m'appelle Cleopatra.
Thank you for watching us. Au revoir.
Bonjour monsieur, bonsoir madame, bon après-midi. Bonjour monsieur, bonsoir madame, bon après-midi. Ah, natamani kuendelea lakini ulimi ni mgumu na mzito kweli kweli. Kifaransa sio mchezo, lakini watoto hawa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo kwao imekuwa ni lugha ya kila siku katika matumizi yao pale shuleni. Kiingereza wanazungumza vizuri, Kiswahili wanazungumza vizuri, Kifaransa ndo kama hivyo umeweza kuona, na Kichina Madam Kisimbe alinitonya katika sikio kwamba ana mpango pia kuanzisha Kichina katika shule ile. Kwa hiyo hayo ndo mambo mazuri yanayopatikana pale, watoto wako vizuri. Mimi furaha yangu kubwa ni watoto wenye uelewa tu kiukweli. Naona watoto siku hizi ni tofauti kidogo na sisi zamani. Watoto siku hizi akili zao ziko sharp kama ambavyo huwa wanasema kila siku, na hayo umeweza kuyashuhudia katika shule ya Sakilight iliyopo kule Pugu. Basi tumeweza kujifunza vitu vingi, japokuwa pia umeburudika, lakini sasa hivi ni wakati wa kwenda kupata ile burudani yenyewe, na moja kwa moja twende kwanza kwenye mchezo ambao watoto wao waliweza kugombania viti, sijui wanahitaje, lakini utaweza kuona jinsi ambavyo wimbo unacheza ukistop inabidi umeshapata kiti chako. Ukiwa umekosa kiti inabidi utoke. Kwa hiyo viti huwa ni vichache kuliko idadi ya watoto ambao huwa wanazunguka pale. Watoto walifurahisha kweli kweli, huwa inauma ukikosa kiti unajiuliza da, kweli kwa nini fulani kanishinda, lakini mwisho wa siku inabidi uwapishe wenzako waweze kuendelea kuucheza ule mchezo. Mwisho wa siku mshindi akapatikana na ni furaha tu kwa wote, wakamshangilia pale hivyo. Lakini tu sio mchezo wa kiti. Unatamani kujua anko zake nilishiriki katika mchezo gani? Twende kwanza tukatazame huu, tukirudi nitakwambia nilishiriki katika mchezo gani na nilishinda au sikushinda. Twende tukatazame.
Madam Julie, naomba kiswali chako. Maruka keka.
Kay caporal mama tere nena bonga lolo kasismo de menono.
Naam, asante sana kwa mara nyingine Madam Rahma, Madam Elizabeth, lakini pia na Madam Witness kwa kuweza kusimamia huo mchezo, na kama ambavyo unaweza kuona watoto waliburudika sana, lakini nilikwambia kwamba ulitamani kuona Anko Zaki nimeshiriki kwenye mchezo gani? Basi sasa hivi twende tukatazame mchezo wa kuruka kamba, ambapo baada ya wanafunzi wale kuruka kamba wakashindana, lakini pia walimu nao wakaruka kamba. Mimi nilikuwa nimetulia zangu tu pembeni. Nikasema ina maana mimi kweli bado sina nguvu, mbona mimi bado kijana, ngoja niende pale nikaruka kamba bwana. Niliwapelekea moto wale walimu, wanafunzi, hey, Anko Zaki, Anko Zaki, si unajua mnavyonipenda. Cha kustaajabisha, kamera person wangu ambaye alikuwa ananishoot mimi hiyo video, naye akatega kamera pembeni bwana, akataka kushindana na mimi. Hii nawaibia ni siri, eh? Si unajua eh? Akaiweka kamera vizuri pale, kwa sababu pia kulikuwa kuna mtu mwingine naye anasimamia yeye, basi akamhakikishia anasimamia vizuri, naye akaja kujoin. Naye chali Anko Zaki nikashinda. Watoto Anko Zaki, Anko Zaki. Nisikupotezee uondo, twende tukatazame jinsi gani Anko Zaki nilishiriki pia katika ule mchezo wa kuruka viti, wa kuruka kamba, lakini pia na wanafunzi wao waliweza kuruka kamba. Twende.
Unajua mume wangu, kiukweli sisi tunatakiwa tuhakikishe watoto wetu wanatimiza ndoto zao.
Kivipi mke wangu?
Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ikishirikiana na TAMISEMI kupitia Taasisi ya Elimu Tanzania wameandaa vipindi kuanzia awali, msingi mpaka sekondari.
Ndiyo.
Ndiyo.
Safi sana.
Kwani bure tu tunaekea wanajifunza.
Basi chukua remote mke wangu, awekee bwana watoto. Ndoto lazima zitimie.
Jifunze, elimika, elimu ni kazi.
Karibu tusome na Taasisi ya Elimu Tanzania.
How are you, children? Today, we are going to learn about consonant sound. B, M, D, K, and N. Children, let's listen to this story. Once upon a time, there was a beautiful garden with a lot of flowers and trees. In that garden, there was a bat, a monkey, a kitten, a duck, and a nut. One day, they started arguing to each other, claiming that they were better than the others. They all started to show their pride to one another. Children, let us sit back and watch how they act with pride to one another.
I am a bat. The sound of my first letter is B, B, B. I am a bat. The sound of my first letter is B, B, B.
I am a monkey. The sound of my first letter is M, M, M. I am a monkey. The sound of my first letter is M, M, M.
Meow, meow. I am a kitten. The sound of my first letter is K, K, K. I am a kitten. The sound of my first letter is K, K, K.
I am a dog. The sound of my first letter is D, D, D. I am a dog. The sound of my first letter is D, D, D.
I am a nut. The sound of my first letter is N, N, N. I am a nut. The sound of my first letter is N, N, N. Children, I hope you have been listening and watching them carefully, right? Children, can you try to practice how to make the sound of the first letter of the following words? Beans, mat, kitten, dog, nut. Very good. The sound of the first letter of the word beans is B, B, B. The sound of the first letter of the word mat is M, M, M. The sound of the first letter of the word kitten is K, K, K. The sound of the first letter of the word dog is D, D, D. The sound of the first letter of the word nut is N, N, N. You are really good. Clap for yourselves.
We got it right. We got it right. We got it right. We got it right.
Okay, children, now let us sing our beautiful song about consonants and their sounds. The sound of the first letter of the word bat is B.
Let's sing together the sound B, B, B. The sound of the first letter of the word kitten is K. Let's sing together the sound K, K, K. The sound of the first letter of the word monkey is M. Let's sing together the sound M, M, M. The sound of the first letter of the word dog is D. Let's sing together the sound D, D, D. The sound of the first letter of the word nut is N. Let's sing together the sound N, N, N. The sound of the first letter of the word bat is B. Let's sing together the sound B, B, B. The sound of the first letter of the word kitten is K. Let's sing together the sound K, K, K. The sound of the first letter of the word monkey is M. Let's sing together the sound M, M, M. The sound of the first letter of the word dog is D. Let's sing together the sound D, D, D. The sound of the first letter of the word nut is N. Let's sing together the sound N, N, N. Oh, this song is very nice. It teaches us the sounds of consonants. Hello there! I'm glad that we are still together. Today we have sung a very good song about consonants. I am sure you have enjoyed it a lot, right? Didn't you? Now let us stand up and we sing the song again. Eh? Eh? The sound of the first letter of the word bat is B. Let's sing together the sound B, B, B. The sound of the first letter of the word kitten is K. Let's sing together the sound K, K, K. The sound of the first letter of the word monkey is M. Let's sing together the sound M, M, M. The sound of the first letter of the word dog is D. Let's sing together the sound D, D, D. The sound of the first letter of the word nut is N. Let's sing together the sound N, N, N. The sound of the first letter of the word bat is B. Let's sing together the sound B, B, B. The sound of the first letter of the word kitten is K. Let's sing together the sound K, K, K. The sound of the first letter of the word monkey is M. Let's sing together the sound M, M, M. The sound of the first letter of the word dog is D. Let's sing together the sound D, D, D. The sound of the first letter of the word nut is N. Let's sing together the sound N, N, N. This song is very beautiful. I have really enjoyed singing with you. And I hope you have also enjoyed it, right? Thank you for watching and listening. Until next time, bye!
Umeona? Sio kwamba sikuwa hoi baada ya pale, kwa sababu ile kamba ilikuwa hapa, sio mchezo. Inabidi uwe na mapafu, lakini pia miguu iwe vizuri kabisa kuruka pale. Lakini mwisho wa siku ni burudani. Mwisho wa siku tuliweza kurefresh baada ya kujifunza kompyuta, kujifunza Kifaransa, ikabidi tu relax kidogo, tukaenda pale katika ule uwanja pale wa ile shule na tukafanya michezo hiyo.
Sasa kulingana na muda, tunajua muda wetu jinsi ambavyo huwa sometimes haututoshi. Nikasema uondo huu nisiwape wote katika wiki hii, nikawaandalia wiki ya pili ambayo ni next episode. Wiki ijayo utapata kujifunza mengi yaliyoendelea pale Sakilight Nursery and Primary School, kwa sababu hatukumaliza yote, hatuwezi kumaliza yote katika siku hii ya leo. Hivyo endelea kuenjoy hapa TBC2, lakini pia asante madam wote, asante pia walimu wote, asante Madam Kisimbe kwa kutukaribisha katika shule ile. Na nisiwaage vizuri leo kwa sababu kama ambavyo nimesema kwamba kuna episode ambayo itafuata ya vile vitu vyote ambavyo tuliweza kuvifanya na hatujapata nafasi ya kuvionyesha leo. Hivyo kwa leo niseme ulikuwa ni wakati mzuri, endelea kuenjoy vipindi vingine vyote vinavyofuata hapa TBC2 ya kijanja zaidi. Lakini usisahau mtoto kusoma, usisahau kuwasaidia kazi za nyumbani wazazi siku kama hizi za weekend, lakini pia usisahau kufanya wajibu wako wa mtoto wa kusoma. Hicho ndo kitu muhimu zaidi kwako wewe mtoto. Mpaka wakati mwingine wiki ijayo, bye bye.
Awilo Longomba, Eguchi katokakwa, Mobadni Ikwaba, I live like no other. Egwanya na kwaju kwaju, nyabido bawa gime. I no need talk and you go no feeling good parana.
Hello children, I'm your English teacher. It's time for English.